Huku mafuriko yakizidi kuwa donda sugu humu nchini na haswa maeneo ya Budalangi, kaunti ya Busia. Waathiriwa wa mafuriko ya mwaka huu katika eneo hilo la Budalangi walikusanyika katika uwanja ili kunufaika na chakula cha msaada kutoka kwa chama cha ODM. Akizungumza katika hafla hiyo, naibu mwenyekiti wa chama cha ODM Wycliffe Oparanya ametoa wito kwa serikali ya kitaifa kuingilia kati na kutoa msaada kwa waathiriwa hao.
Anza kusikia mambo ya maji Budalangi hata nikiwa mtoto mchanga nikisoma shule kule Butere Boys, nilikuwa nasikia mambo ya Budalangi na inaendelea. Itakuwa ngumu watu wa Budalangi hata kupanga maisha yako. Huwezi kupanga maisha yako, huwezi kujenga nyumba ya kudumu kwa sababu hujui mvua ikinyesha utakuwa namna gani.
Kwa upande wake, gavana wa kaunti ya Busia Paul Otuoma akisema kuwa msaada wa chakula uliotolewa ni wa muda tu, akisema mikakati inafaa kuwekwa ili kukabiliana na mafuriko si tu eneo hilo mbali kote nchini. Aidha, amepongeza washikadau waliotoa msaada huo kwa waathiriwa hao.
Washikadau ambayo tulikuwa tunasaidiana nao, wawe watu wa Red Cross, iwe serikali kuu, iwe organizations ambazo zinahusika, UNICEF, sisi tunawashukuru kwa ile collaboration wamefanya, lakini bado haitoshi. Watu wa Budalangi hapa ni watu wa bidii, sio watu wa kuomba chakula.
Mbunge wa Budalangi Raphael Wanjala akisema kuwa japo shilingi 10,000 zilizotolewa na serikali kwa waathiriwa hao, hadi kufikia sasa waathiriwa kutoka eneo hilo hawajapokea chochote.
Jambo la muhimu ya kwamba hata zile shilingi 10,000 serikali ilisema itapeana hapa Budalangi hatujapata, watu hawajapata shilingi 10,000 ya kupeleka hawa mahali ya kukaa. Mumepata? Kucontrol maji ya Budalangi inahitaji vitu viwili. Moja ni ya kwamba tuchimbe dams kule juu upstream.
Mary Kyalo, Undugu TV.